Nyakach sasa wamepewa amri ya kutumia nguvu kukabiliana na wahalifu kufuatia kifo cha mtu mmoja mapema wiki hii. Naibu kamishna wa eneo hilo Job Adunda alisema uamuzi huo uliafikiwa kutokana na ongezeko la wizi wa mifugo na wahalifu hao kukaidi amri za polisi. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, watu wengine wanne walitiwa nguvuni baada ya kupatikana na mali inayoshukiwa kuwa ya wizi.
Kufuatia machafuko ya mara kwa mara katika eneo bunge la Nyakach, kaunti ya Kisumu, maafisa wa usalama sasa watatumia nguvu kukabiliana na wahalifu ambao wamekuwa wakihusika katika wizi wa mifugo. Katika kisa cha hivi punde, mwanaume mmoja aliuawa katika kijiji cha Ngege Alhamisi wiki hii akidaiwa kuuawa na wezi wa mifugo.
They are intent on killing our people and stealing our livestock, and they are not heeding our warnings. We have said and we have given instructions to our security officers to shoot to kill those who are armed and with intent to kill our innocent people.
And even that shoot to kill order, I think it will really tame this banditry. And we are really calling them to be serious on whatever they have said, because we are tired of losing lives, we are tired of losing innocent people and even livestock.
Wakati huo huo, washukiwa wanne wa ujambazi wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kasagam baada ya kukamatwa Ijumaa usiku. Wanne hao aidha walipatikana na bidhaa mbalimbali zinazokisiwa kuwa za wizi zilizopatikana katika majumba mawili mitaa ya Obunga na Nyamasaria.
We have intensified patrols. We have recalled all officers from annual leave who are on annual leave at the park for synergy. We don't want criminals midst. And so far I'm very happy with the wananchi because they are giving us information.
Washukiwa hao wanasaidia polisi katika uchunguzi na watafunguliwa mashtaka baadaye. Laura Otieno.